Dhakara, anatutajia Allah, anna minhum ummatun, miongoni mwa hao wana wa Israeli kuna kundi la watu muqinina, wanayaqini na wanachosimamia, thabitina, wamethubutu kwenye imani na wanaitendea haki, yahduna nasa bikalimati lhaqi, wakipewa uongozi wanawaongoza watu kwa kutumia maneno ya haki, kitabu cha Allah, mwendo wa mtume wa Allah ndo wanaoutumia hao hao wana wa Israeli. Wengine kitabu wanakiweka pembeni, mtume wao wamemkataa, lakini wengine kitabu wanakitumia na mtume wanamfuata. Wayadulunahum wayurshidunahum ala listiqama, wako wana wa Israeli wakishika madaraka wanawaelekeza wenzao, wanawaongoza wenzao kwenye istiqama. Jamani, usahihi ni huu, hili ni kosa, salama yetu iko hapa, huku tutaharibikiwa. Wako wenye msimamo na wanautendea haki. Allah akaendelea kusema waqata'nahum ithnatai asharata asbatan umama, wana wa Israeli kwa ujumla wao tumewagawa makundi 12. Qata'nahum, tumewakata, ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni makabila 12, ni descendants ya familia moja, ya mtu mmoja, lakini Allah katoa kabila 12 kwa mujibu wa asbat, koo zao zile zile koo, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, babu mmoja, lakini kila wakishuka huku chini wanakuwa wanatofautiana tofautiana kwa mujibu wa koo zao. Hii ni kwa sababu watoto wengi wa Nabii Yakub ni wanaume, na wakiwa wakubwa wanakuwa wako huru. Huyu kasema mimi nitakwenda kuoa kabila fulani, mimi naenda kuoa kabila fulani, mimi nitaoa mwanamke wa kabila fulani. Kwa hiyo hivi ndo walivyotofautiana. Naweza kuwa nyote baba mmoja mama mmoja, mwingine anasema mimi nitaka nioe mzungu, mwingine anasema mimi ninavutiwa sana na Muhindi, nitataka Muhindi. Mwingine anasema mimi bwana ninapenda sana Wasukuma, mimi ninapenda. Kwa hiyo mkatofautiana tofautiana, kizazi kinachozaliwa sasa ndo panapatikana hizi tofauti kidogo. Ni watu familia moja, lakini kuna hizi asbat. Asbat tuseme kama ni uvyawa, matumbo yao na sabu zao. Wamegawika hivyo kabila 12 za wana wa Israeli kwa sababu ya mgawanyiko kama huu. Ni wana wa Israeli na Israeli ni Yakubu Nabiyullah, lakini watoto wake Banu Israeli, watoto wa Israeli wakagawanyika gawanyika kihivyo, zikapatikana hizo kabila 12 za wana wa Israeli. Na kwa wale ambao wana tabia ya ukorofi, basi wakorofi kweli. Na hawa wanaosifiwa kuwa wamenyooka, wanakuwa wamenyooka, lakini wanakuwa wamezidiwa. Wakorofi mara nyingi huwa ndo wenye nguvu, maana huwa hawataki kudhibitiwa, hawana mipaka. Mtu akawa mkorofi, yeye hazingatii halali na haramu. Akishakuwa na power anafanya kila linalowezekana. Lakini mwenye imani anayemwogopa Allah anadhibitika, kwa sababu yeye ana mipaka. Hichi usifanye, anajizuia kweli, hili kosa, nataka ufanye hivi, anafanya. Yule mwingine anasema hichi mimi sitaki, sikipendi, kimeamrishwa, lakini mimi sioni faida yake, anaacha tu. Kafiri anaambiwa usiue, lakini anasema haiwezekani, nitaua 10 mpaka 20 sio tatizo kwangu hata kidogo, anafanya. Lakini mu'min ana mipaka na anadhibitika, kwa sababu anaheshimu mipaka aliyowekewa. Kwa hiyo jamii yoyote inaweza ikawa inao watu wema, lakini kama yule aliyeko juu mwenye authority na power kama ni mkorofi, basi wewe ndo unaona vile hata kama alivyofanya Firauni, Chinja watoto wao, inakuwa ni sharia, na wanapewa watu kazi, maaskari wasimamie sharia hiyo. Kwa hiyo mtu mkorofi atatawala kiukorofi na hadhibitiki, kwa sababu hana mipaka, haogopi la dhambi wala havutiwi na lile la thawabu. Yeye akili yake inamtosha na ana dira yake. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wako hivyo, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, miongoni mwao wamo waumini, lakini wengi wao wana wa Israeli ni mafasik, waasi, wamechagua wao kukufuru. Sasa wenye nguvu, nguvu ikiwa iko kwa wale makafiri, madhara yake yanakuwa makubwa, sababu wanaitumia nguvu yao bila ya mipaka, hawaheshimu wao linalotakiwa wala hawaogopi lililokatazwa, wanafanya tu. Kwa hiyo tumepewa wasifu wa watu wakorofi huko juu. Sasa Allah anatupa wasifu wa waliokuwa wazuri katika wana wa Israeli. Waqatta'nahum, tumewagawa au tumewakata wana wa Israeli ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni umma au makundi ya koo 12. Farraqna bani Israila, tumewagawa wana wa Israil. Faja'alnahum qabaila ithnatai asharata, tukawafanya ni makabila 12. Ithnatai asharata kabilatan, tumewafanya ni makabila 12. Watoto wa Israeli wakafanywa makabila 12. Min ithnai ashara waladan, kutokana na watoto 12 wa Yakub wanaume. Watoto wake 12, kila mtoto kazaa kabila. Na kigezo ni kama mfano niliotoa, anakuwa yuko huru mtoto wa kiume na kwenda kuoa mahala fulani, kama hawa wetu wa siku hizi. Zamani huko nyuma walikuwa watoto mambo haya wanapangiwa na wazee. Wewe ukishakuwa tayari unaanza bale kusumbua, wazee wanatafuta wenyewe mke, unapewa, umempenda hukumpenda, utakaa naye huyu, na huwezi kusema sitaki. Lakini sasa hivi watu wako huru, atakuletea japo chizi, asemie huyu ndo nimeridhika naye, mvuta bangi mwenziwe, wanakalia viti virefu pamoja jioni. Sasa na hawa walikuwa wako hivi. Allah kawagawa makabila 12 kwa mujibu wa watoto 12 wa kiume, min auladi Yaqub, katika watoto wa kiume wa Yaqub. Alikuwa nao wa kike, lakini watoto wa kike huolewa, wanaenda kuzalishia watu wengine. Watoto wa kiume ndo wanakuletea, wanaenda kuchukua huko, wanaleta kwenye ukoo. Kwa hiyo watoto wa kiume 12 wa Yaqub ikawa ndio source ya kabila 12 za Banu Israili. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, farraqnahum, tumewagawa watoto wa Israil, wamayaznahum, tukawatofautisha, tukawatenganisha, asbatan, tukawafanya ni asbat. Sibti ni tuseme ndio ukoo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili jambo la kila ukoo lirejee, ai kabilatin, maana yake ndio hiyo kabila, lirudi jambo la kabila husika, ila raisihi, kwa kiongozi wao. Kama huyu ndo mzazi wa familia hii, huyu mzazi ndo rais wa hiyo familia, ndo kiongozi wa hiyo familia, ana maamuzi yake kwenye familia yake. Kwa hiyo kapata watoto wanakuwa ni wanawe, anawa control, anawahandle anavyoona yeye. Wanawe wakizaa anapata wajukuu, wajukuu lazima watamuheshimu babu yao, ndo mwenye pawa, ndo rais wao. Yakaanza hivyo mambo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili lirudi kila jambo la kabila, jambo la kila kabila lirudi ila raisi, kwa kiongozi wao wa kabila. Liyakhifa amrahum ala Musa, ili Mambo yao ya kijamii yawe ni mepesi kwa Musa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka Maka kaja Madina mwenyewe tu, lakini Madina kuna makabila mengi na kila kabila lina kiongozi wake. Mtume hakufuta uongozi wa kabila yoyote na aliheshimu. Kwa hiyo yeye ndo kiongozi wa juu, wamemridhia wote na wamempa bai'a, lakini katika maamuzi huwa anashusha maamuzi yake kwa wale viongozi wa kabila. Kalifanyieni kazi hili, kalifanyieni kazi hili, tekelezeni jambo hili. Alikuwa anawaheshimu, ana respect uongozi wao kwenye makabila yao. Kwa hiyo na Musa naye kama tulivyoambiwa, kaomba maji, wako jangwani na kabila zote 12, akaambiwa piga kwa fimbo yako kwenye jiwe hilo. Akapiga kwa fimbo yake kwenye jiwe, jiwe likatoa chemchem 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika hizo kabila zikawa zimegawanyiwa, kila kabila itachukua mto wao. Hiyo ni conflict resolution, njia ya kuondoa matatizo, mizozo. Maana kwa hayo hayo maji wangegombana, lakini ili kuondosha sababu ya kugombana, kila kabila likapewa chao. Nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu. Kwa hiyo sasa utayatafuta mwenyewe, ukitoka kwako ukenda ukatumia cha mwenzako. Na siku walipohama Misri wakavuka ile njia ya ajabu, kaambiwa apige kwa fimbo yake bahari, bahari ikaachia njia 12, kila kabila wakapita njia yao na kiongozi wao. Kiongozi wao mkuu ni Musa, lakini kila kiongozi wa kabila kaongoza watu wake kwenye njia yao. Na kiongozi anatakiwa awe na busara kiasi hicho, kwa mujibu wa tabia za anaowaongoza, ajue kukwepa matatizo mapema tu kabla hayajatokea. Kwa hiyo alifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni wepesi kwa mtume wake Musa. Liyukhaffif, ili aepesishe Allah amrahum, suala lao la kuwaongoza, ala Musa, kwa mtume wao kiongozi wao Musa. Wali alla yatahasadu, Allah amewatenga tenga hivyo ili wasihusudiane, wasifanyiane husda. Inazingatiwa kwamba kila watu wapewe chao chini ya uongozi wao wanaoukubali, wasifanyiane husda. Fayaqaul alharaj, kama wangechanganyiwa mambo pangetokea matatizo, mizozo isingekwisha. Lakini ili kupunguza mizozo mapema tu yakawa yanafanyika hayo mambo kwa mujibu wa kabila zao. Hawa watu vichwa ngumu wengine na wana maamuzi ya ajabu sana. Kwa hiyo kabla hayajatokea maafa, mwanzo kabisa panawekwa misingi ya kuepusha hiyo mizozo au maafa. Walihadha, na kwa sababu hii, fajara lahum 12 ainan, kwenye zoezi la kuombewa maji Allah akawatolea chemchem 12, lialla yatanazau, wasije wakagombania maji. Kwa nini mmeenda kuchota kabla sisi hatujafika? Kwa ruhusa ya nani? Sasa ikiwa kila kabila ina kiongozi wao, hawawezi wakamtunishia misuli kiongozi wao, chenu hiki. Kwa hiyo wenyewe kwa uongozi wao watapanga utaratibu wa kukienzi, kukitunza na kunufaika nacho. Lialla yatanazau, ili wasizozane. Wayaktatilu, wala wasipigane, ala almai, kwa sababu ya maji. Kila kabila likapewa chemchemi yao, wasije wakagombana au wakapigana kwa sababu ya maji. Wajaala likulli sibtin, na Allah akajalia kwenye kila ukoo, yani kila kabila, nakiban, kiongozi wao. Kila kabila linachukua amri kwa kiongozi wao, na hawa viongozi wanawajibika kwa kiongozi wao mkuu, mtume wa Mungu. Kila kabila linawajibika kwa kiongozi wao. Liyarji'u fi umurihim ilayhi, mambo yao ya kikabila yanakuwa yanatolewa maamuzi pale.
Final say inakuwa iko kwa kiongozi wao ambaye naye huwa anawajibika kwa kiongozi mkuu. Kama kuna kiongozi mkuu, basi hayo makabila ndo wizara zake na kila wizara ina waziri wake. Imefahamika hiyo eh? Inshallah.